Sijakusikia ukisema amina. Atakaye kulaani atalaaniwa, ni mbaraka wa ulinzi. Ungejua kipigo wanachokipata wanaonyosha kinywa kukusema, ungejua kipigo wanachokipata, ungejua mashaka wanaokuwa nayo na wasiwasi na namna wanavyoshindwa kulala kwa ajili yako, ungejua. Ungejua malaika waliokuzunguka nyuma na mbele, pande zote wamekulinda, namna ambavyo, kwa sababu wewe unawakilisha serikali ya mbinguni hapa duniani, ndivyo ambavyo malaika wamekuzunguka. Ni vile tu hauoni, lakini ukiamka kuna malaika anapiga saluti, ukienda bafuni kuna malaika anafungua mlango, anakwambia karibu bosi. Ukiingia kwenye daladala anatangulia kukagua, kuna amani, kuna usalama. Anaenda anakaa na dereva, anamwambia dereva, drive safely, uko na mtumishi wa Mungu, endesha kwa usalama dereva. Anakalia mikono ya dereva, endesha kwa usalama, niko na bosi kwenye gari, nimetuma kumlinda bosi, ninamsimamia bosi. Kwa hiyo dereva uwe makini, akitaka kusinzia sinzia, malaika anamgusa kidogo, maana ni wataalamu wa kugusagusa kidogo. Petro wakati amelala, malaika alikuja akamgusa ubavuni, akamwambia come on, amka, sio muda wa kulala, ni muda wa kutoka nje, ni muda wa ushindi. Ndivyo malaika wanavyofanya kazi kwa ajili yako. Ni wangapi wananielewa ninachokisema? Nafundisha somo linalosema kuishi maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Come on, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.